Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya majira haya yaliyo mema ambayo amekusudia kutufundisha vile yeye Roho Mtakatifu apendavyo. Nikushukuru wewe ambaye unatenga muda kusikiliza, kupata kusikia kile ambacho Mungu mwenyewe anakusudia kutufundisha mimi na wewe katika majira haya, yeye mwenyewe apendavyo, yeye mwenyewe awezaye kutumia chochote kile na kutumia vyovyote na namna yoyote ile aipendayo kwa ajili ya kusema na kanisa lake. Nami nikushukuru sana kwa kutenga muda wako kupata kusikiliza. Katika siku ya leo, somo letu linasema ya kwamba using'ang'ane na baraka, ng'ang'ana sana na mwenye baraka. Using'ang'ane na baraka, ng'ang'ana sana na mwenye baraka. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu, maandiko yetu tutakwenda kuangalia katika kitabu cha Kutoka, Kutoka 33 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa tano, alafu tutakwenda kuangalia tena wa 14 mpaka wa 15. Mstari kitabu cha Kutoka 33 mstari wa kwanza mpaka wa tano, tutakwenda tena kuangalia ule mstari wa 14 mpaka wa 15. Somo letu linasema ya kwamba ng'ang'ana na mwenye baraka zaidi sana ya baraka, ama using'ang'ane na baraka, ng'ang'ana sana na mwenye baraka. Nitakwenda kwanza kusoma katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema, Bwana akanena na Musa, haya, ondokeni, katokeni hapo, wewe na hao watu uliowaleta wakwee kutoka nchi ya Misri, waende nchi hiyo niliyomwapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo, niliposema, nitakipa kizazi chako nchi hii. Nami nitamtuma malaika aende mbele yako, nami nitawafukuza Mkanaani na Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi, waifikirie nchi imiminikayo maziwa na asali, kwa maana mimi sitakwenda kati yenu, kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu, nisiwaangamize ninyi katika njia. Tukianzia mahali hapa, Mungu anamwambia Musa ya kwamba awachukue wale watu, awachukue wana wa Israeli ambao amewatoa, Mungu amewatoa katika Misri na anawapeleka Kanaani. Sasa katikati ya safari, Mungu anatoa maelekezo kwa Musa ya kwamba awachukue ili taifa, alichukue na kuliongoza sasa na kulipeleka katika nchi ile ya ahadi. Naye anasema ya kwamba mstari wa pili, nami nitamtuma malaika aende mbele yako. Hii ni habari njema, ni habari ya kupendeza sana. Nami nitawafukuza Mkanaani na Mwamori na Mhiti, ni habari njema, na Mperizi ni habari njema, na Mhivi na Myebusi, waifikirie nchi imiminikayo maziwa na asali. Kwa sababu anasema kwa maana mimi sitakwenda kati yenu. Sasa hapa ilipofika mahali hapa anaposema kwa maana mimi sitakwenda kati yenu, habari ikageuka ikawa ni habari mbaya. Anasema kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu, nisiwaangamize ninyi katika njia. Mwanzo inaonekana ni habari iliyo nzuri kabisa, kwa sababu jambo la kuangusha maadui wa Yebusi, la kuangusha Wahiti, la kuangusha Waperizi ni jambo ambalo ni jema, lakini mahali anaposema kwa maana mimi sitakwenda pamoja nanyi, hapo ndipo wana wa Israeli wanaona ya kwamba hakika hilo ni jambo, hiyo ni habari ambayo ni mbaya. Ili kuthibitisha mstari wa 4 Wana wa Israeli wanasema watu waliposikia habari hizo mbaya wakaomboleza, wala hapana mtu aliyevaa vyombo vyake vya uzuri. Kumbe habari hii imegeuka sasa, imekuwa ni habari iliyo mbaya. Mwanzo kule inaonekana ya kwamba ni vema kabisa wana wa Israeli wangepiganiwa maadui Wayebusi, wangeshindwa na kila namna ya maadui ambao walikuwa mbele yao, kwa maana Mungu mwenyewe alikuwa amekwisha kuambia. Lakini wanaposikia Mungu anawaambia sitakwenda katikati yenu, hapa wanasema hii ni habari mbaya, hii ni habari ambayo si njema, ni habari ya kuhuzunisha, hakika tumemtenda Mungu dhambi. Ndiyo maana mstari wa 4 anasema waliposikia habari hizo mbaya wakaomboleza, wala hapana mtu aliyevaa vyombo vyake vya uzuri. Naam, katika maandiko haya matakatifu na ya kwamba hawa wana wa Israeli kama wangekuwa ni watu wa mwilini, Musa na watu wake kama wangekuwa ni watu wa kung'ang'ania baraka, wangesema ya kwamba hakuna shida, kwa kuwa tu malaika atakwenda pamoja nasi, na kwa kuwa utawaangusha Waperizi, na kwa kuwa Myebusi utamwangusha. Wangeridhika wakasema hakuna shida, hapa sisi tunakwenda na tunaendelea mbele. Lakini kwa kuwa hawakuwa ni wenye kung'ang'ania baraka, bali walimtazama sana mwenye baraka, ndiyo maana waliposikia habari ya kwamba hata kwenda katikati yao wakahuzunika na wakaanguka, na kila mmoja akaomboleza, kila mmoja akavua vitu vyake vizuri kuomboleza, kurudi kwenye toba. Hawa watu hawakuwa ni watu wa mwilini, hawakuwa ni watu wa kung'ang'ana na baraka, hawakuwa ni watu wa kuridhika na matokeo ya nje, bali walimtafuta sana mwenye baraka, maana walijua ya kwamba ni kweli Myebusi anaweza akaanguka, ni kweli Muhiti anaweza akapigwa, lakini kuna maisha baada ya Wahiti kuanguka, baada ya Wayebusi kuangushwa, baada ya Wakanani kupigwa, kuna maisha baada ya hapo. Tutakuwa na maisha ya namna gani baada ya hapo? Ni kweli malaika anaweza akaenda mbele yetu akatupigania nasi tukashinda, lakini baada ya kushinda nini kinafuata? Ndipo hapo wanang'ang'ana sana, wanashuka kwenye toba, kwenye ule mstari wa 4, wanaomboleza, wanamlilia Bwana. Kumbe mahali hapa tunapata kitu gani? Ya kwamba katika kuenenda na katika namna yote ya kufanya, haitupasi tung'ang'anie matokeo, tung'ang'anie baraka, bali tunatakiwa tung'ang'anie sana na yule anayetoa baraka. Kuna wakati mtu anaweza akasema ya kwamba kwa sababu ya uchumi wake haujakaa vizuri, mwanzo alikuwa na uchumi mzuri, yeye na Mungu ilikuwa ni mbali, hana habari na ibada, hana habari na kuomba, hana habari na kulitafuta neno. Yeye alikuwa ni mtu wa mambo yake, kwa kuwa uchumi umekuwa ni mzuri. Lakini alipoona uchumi kama umeyumba, ndipo akasema ya kwamba sasa nitaanza kwenda ibadani, nitaanza kumtafuta Mungu, nitaanza kufanya mambo ya kiungu. Katika jinsi hiyo hatuwezi kufika, wala mtu hawezi kufanikiwa, kwa maana amemclassify ama amemweka Mungu na kumpa jina kama ni mwenye kutoa baraka. Hajatafuta kutembea na Mungu, kwa maana kuna maisha baada ya utajiri na kuna maisha baada ya kumiliki. Na kuna muda mtu anaweza kusema ya kwamba ni kijana lakini hajaoa, anasema ya kwamba mimi wakati huu kwa sababu sijaoa hakuna shida, ngoja niendelee tu na maisha ya kawaida, ila nikishafika muda ule nataka kuoa nitaanza kwenda kanisani. Kwa hiyo unaweza usimuone mtu mwaka mzima kanisani, lakini baada ya kufikia anahitaji kuoa, unashangaa huyu mtu amekuja kanisani. Ni kweli ni jambo jema, amemrudia Mungu wake, lakini je, lengo na madhumuni ni kumfanyia Mungu ibada ama lengo na madhumuni ni kumtafuta mtu wa ndoa katika ibada? Kwa imetupasa tuwe ni watu wa kumtafuta mwenye baraka, kwa maana kuna maisha baada ya baraka. Kuna muda mtu mwingine anaweza akasema ya kwamba mimi sasa hivi Inaendelea, yamkini yuko kwenye masomo yake, akasema ya kwamba sasa hivi kwa kuwa mitihani haijafika hakuna shida, anaendelea tu na mambo yasiyofaa, anaendelea na matendo yake. Lakini akishaona ni kipindi kile kigumu cha masomo, yamkini kuna somo limemwangusha au mitihani iko karibu naye, ndipo unaona mtu anaanza kutafuta ibada. Ni kweli jambo jema kumtafuta Mungu. Je, lengo na madhumuni unamtafuta Mungu kwa sababu ya matokeo ama unamtafuta Mungu kwa ajili ya maisha yako duniani na baada ya hapa duniani? Kumbe imetupasa sisi kumtafuta Mungu na kumng'ang'ania huyu mwenye baraka zaidi sana na baraka kuliko hata baraka zenyewe, kwa maana ukisha kuwa na Mungu tayari wewe unatembea katika viwango vya fanaka sana na mafanikio yaliyo makubwa zaidi hata ya baraka. Kwa maana mwenye baraka ukimpata, basi baraka tayari unazo, lakini ukiwa na baraka ukamkosa mwenye baraka, kesho hutakuwa na baraka hizo ulizonazo. Ndio maana katika hii Kutoka ukiangalia Musa anang'ang'ana sana, anasema hapa hatutoki, kwa kuwa malaika ndiye anakwenda pamoja nasi, hapa hatutoki. Kwa maana kuna maisha baada ya Waperizi, baada ya Myebusi kuangushwa, kuna maisha baada ya baraka zote hizo. Na ameambiwa kabisa ya kwamba waifikirie nchi imiminikayo maziwa na asali, lakini wakiwa na huyo malaika. Pamoja na kusikia hivyo, bado Musa na wana wa Israeli wote wanaomboleza, wanalia, wanahitaji Muumba mwenyewe, wanamhitaji Mungu ndiye watembee naye katika safari ambayo wanaiendea. Ndiyo maana kwenye mstari wa 14 ukienda, Mungu baada ya kuwa wana wa Israeli wamemlilia na kuomboleza, yeye mwenyewe akasema, maandiko matakatifu 14 33 14 Kutoka yanasema, akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Mstari wa 15 Musa anasema, naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Kwa nini anamwambia usituchukue? Kwa kuwa anajua ya kwamba kuna muda utafika ambapo tunamhitaji Mungu zaidi ya baraka. Baraka anajua kabisa baraka hizi zipo muda wote, lakini nikiwa ndani ya Mungu wangu. Anajua kabisa yako maisha, muda ambao tutaendelea kuishi katika nchi ya ahadi, tutaishi na nani isipokuwa huyu Mungu aliyetutoa katika nchi ya Misri. Kumbe nasi tunapaswa kumtafuta Mungu sana kuliko kutafuta baraka. Mtu mmoja akasema, mtumishi wa Mungu mmoja akasema, God is not a blessing machine. Kwa hiyo tumsimtazamie Mungu ya kwamba mimi baada ya kupata kitu fulani namtafuta Mungu ili nioe, namtafuta Mungu ili nimiliki kitu fulani, namtafuta Mungu ili niwe na jambo fulani la baraka. Zaidi ya hapo, twende zaidi ya hapo, tufikiri umbali zaidi ya baraka. Tuwe kwanza na mwenye baraka, alafu baraka hizo, kwa kuwa tuko naye mwenye baraka, yeye kutubariki ni mwenye kubariki tu. Mungu ni wa baraka siku zote. Kwa anahitaji kwanza moyo, anahitaji kwanza moyo wa mtu zaidi sana na jinsi ambavyo mtu anahitajika kubarikiwa. Anautaka kwanza moyo, alafu ndipo baraka zinafuata. Kumbe inatupasa sasa tuenende tukiwa ni watu wa toba, tukiwa ni watu wa kuenenda matendo matakatifu na matendo ya kumpendeza Mungu, tukiwa ni watu wa ibada. Ibada iwe ni sehemu ya maisha yetu yote, sio baada ya kipindi fulani. Kuna muda mtu anaweza akasema ya kwamba kuna muda watu wanaweza kusema ya kwamba mimi ni kwa mwaka kuna miezi ambayo huwa naenda madhabahuni na kuna miezi ambayo huwa siendi kabisa kanisani. Kuna miezi ambayo ukiona kipindi ni kigumu ndio hapo wanapomtafuta Mungu. Imetupasa kumtafuta Mungu kwa maana baraka zote zipo na kila kitu kionekanacho kipo, fedha zote zipo, lakini kumbuka fedha Baada ya hapa duniani hazipo, ila Mungu tunaye hapa duniani na baada ya hapa tunaye. Kwa hiyo kumiliki na kila kitu na kila jambo lolote ambalo ni la baraka lipo, lakini kuna muda hapa duniani litakoma kutokana na mtu kutengana na mwili. Kwa hiyo baada ya hapa Mungu tunaye hapa duniani, lakini tunaye baada ya hapa tunakokwenda pia kadhalika. Mungu yuko maisha ya milele, Mungu tunaye, lakini baraka na fedha na kila jambo kuna muda hayo yanakomea katika ulimwengu huu wa mwili tulio nao. Mungu atusaidie tukapate kuenenda tukiwa ni watu wa ibada. Maombi yawe ni sehemu ya maisha yetu yote. Tusiombe kwa sababu ya uhitaji wa jambo fulani na tukisha kulipata tunasitisha kuomba, bali Mungu atusaidie maombi yakawe ni sehemu ya maisha yetu yote, ibada ziwe ni sehemu ya maisha yetu yote, kumtafuta Mungu na kulijua neno lake iwe ni sehemu ya maisha yetu ya kila siku na miaka yote ambayo Mungu anatujalia kuwako hapa duniani. Kwamba tunapomtafuta Mungu, mtu akishakuwa na Mungu, Mungu akikaa ndani yako, yeye Mungu anakuwako, yeye yuko maisha ya duniani na baada ya hapa pia yeye yuko maisha ya milele. Bwana atusaidie tumng'ang'anie sana huyu mwenye baraka kuliko hata zaidi ya baraka zile ambazo tunazitazamia. Maana tukiwa na Mungu tayari, kwa kuwa tunaye Mungu na Mungu ni mwenye baraka, kubarikiwa ni lazima mtu atabarikiwa katika neema ya Mungu iliyokuu sana. Mungu atusaidie tukapate kuenenda katika njia na matendo yale ya kumpendeza, wakati ambapo tuna huduma na wakati ambapo hatuna huduma, muda wowote tuenende katika njia za kumpendeza Mungu. Kuna muda mtu anaweza kusema ya kwamba mimi ninafunga sasa hivi kwa sababu nimepata mwaliko wa kuhudumu mahali fulani, ama nafunga wakati huu kwa sababu siku fulani ama muda siku fulani ya ibada nitahudumu. Ni kweli ni jambo jema kumtafuta Mungu pindi uendapo kufanya huduma, lakini kumbuka ya kwamba baada ya huduma pia unapaswa kuwa ni mtu wa maombi, na kabla ya huduma pia unapaswa kuwa ni mtu wa maombi, na wakati wa huduma pia unapaswa kuwa ni mtu wa maombi. Tusiombe kwa sababu wakati huu ama kwa sababu siku ya kesho nitahudumu tu. Ni kweli ni jambo jema kufanya hivyo, lakini tukumbuke ya kwamba muda na maisha yetu yote yanapaswa kuwa ni maisha ya maombi, kuwa ni maisha ya kumtafuta Mungu katika neno, kuwa ni maisha ya kwenda katika utakatifu na katika kujinyima na katika kila namna ya kumwendea Mungu katika njia zile za kumpendeza. Mungu atusaidie. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu, akutenga muda kusikiliza. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nasi sote, viwe pamoja nawe. Bwana atusaidie tukapate kuenenda katika namna ile ya kumpendeza, na hapo tutazipata baraka zake. Tukiwa na Mungu, baraka zinamiminika juu ya mtumishi wake. Hajawahi kumwacha anayemcha, anayemtumikia Mungu hajawahi kuachwa hivi hivi. Lakini kwanza moyo, lakini kwanza kuwa na maisha ya kumpendeza Mungu ni ya karibu na Mungu. Naam, katika hayo ndiyo Mungu anayoyahitaji. Mungu akubariki sana. Bwana awe pamoja nawe. Maran Atha. Asante Bwana Yesu, katika jina la Yesu, amen.